Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza hapo jana, wanazidi kuomba Mungu amuongoze ili aweze kuishi alichokipokea, aishi kwa matendo na maneno siku zote za maisha yake. Kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zote Mungu anazomjalia. Pia wanamuomba Mungu azidi kuwabariki katika biashara zao. Imeombwa na familia ya Didas Mutabingwa. Kumshukuru Mungu kwa kumsimamia katika novena yao ya kuomba Tanzania haki na amani. Mungu Baba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria awajibu maombi yao. Imeombwa na rafiki wawili. Kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowajalia, kuombea watoto wao Godrick na Gregory. Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili siku zote za maisha yao. Kumshukuru Mungu kwa neema yote anayojalia na kuomba amani, baraka na ulinzi katika familia yao. Kumshukuru Mungu kwa Robin kumaliza mwaka wa kwanza wa masomo yake ya chuo. Anamuomba Mungu baraka na ulinzi katika mwaka wake wa pili wa masomo. Kumshukuru Mungu kwa kumwokoa na ajali, imeombwa na Kristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa mema anayomjalia katika maisha yao na kupata kazi kwa kaka yao Boniface. Pia wanamwombea kijana wao Alfred Muumba aweze kufanya vizuri katika mitihani yake ya kidato cha 4. Imeombwa na familia ya Christine Muumba. Kumwombea wazazi na walezi wao afya njema ya roho na mwili. Mungu ajalie maisha marefu yenye neema na baraka. Imeombwa na familia ya George Mtoi. Kumwombea kijana wao Jerome Musa anayetarajia kuanza mitihani yake ya kidato cha 4 hapo kesho. Mungu Roho Mtakatifu amuongoze vyema ili aweze kufanya vizuri katika mitihani yake. Imeombwa na mama yake. Kumwombea John Joseph Komba, Mungu Roho Mtakatifu amuongoze vyema ili aweze kufanya vizuri katika mitihani yake ya kidato cha 4. Imeombwa na familia yake. Kumwombea mtoto wake Gerald Kazungu anayeanza mitihani yake ya kidato cha 4 hapo kesho. Mungu Roho Mtakatifu akamsimamie ili aweze kufanya vizuri. Imeombwa na wazazi wake. Kwa maombezi ya Mtakatifu Joseph wa Cupertino, wanamwombea kijana wao Prince Bilungi, Mungu amuongoze vyema katika mitihani yake ya kidato cha 4. Imeombwa na familia yake. Kumwombea binti yao Angel anayeanza mitihani yake kesho, Mungu akamuongoze na akamtangulie ili aweze kufanya vizuri. Imeombwa na familia moja. Kumwombea mtoto wao Elisha Mugisha anayeanza mitihani yake ya kidato cha 4 hapo kesho. Kwa maombezi ya Mtakatifu Joseph wa Cupertino, Mungu amsaidie aweze kupata utulivu na kukumbuka yote aliyofundishwa na afanye vizuri katika mitihani hiyo. Imeombwa na familia moja. Kristo mmoja anamuomba Mungu amuongoze katika masomo yake, aelewe alichofundishwa na awe kichwa siku zote wala sio mkia. Imeombwa na Kristo mmoja. Kumwombea kijana wao Pascal, Mungu Roho Mtakatifu akamsimamie na kumuongoza vyema katika mitihani yake ya kidato cha 4. Maombezi ya wafiadini wanamwombea mtoto wao Christian Mtono katika mitihani yake ya mwisho ya kidato cha 4. Mungu amuongoze aweze kufanya vizuri. Kumwombea kijana wao Junior anayeanza mitihani yake hapo kesho ya kidato cha 4. Mungu akamuongoze aweze kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Imeombwa na familia ya Luhanga. Kuombea ulinzi na baraka binti zake katika mwaka wao wa mwisho wa masomo ya chuo kikuu. Bikira Maria msaada daima awe kimbilio na msaada wao siku zote za maisha yao. Imeombwa na Thomas Otieno. Kumwombea mwanafunzi Marco Christian, Mungu amuongoze katika mitihani yake ili aweze kufanya vizuri mitihani yake ya kidato cha 4. Imeombwa na wazazi wake. Familia ya Edgar Mazanga wanaomba neema baraka katika familia yao. Mungu azidi kuwapa afya njema ya roho na mwili katika maisha yao. Kuombea wagonjwa wote waliopo mahospitalini na majumbani, Mungu aweze kuwa nao wakati wote wa changamoto zao. Kumwombea binti yao Faith msaada wa Mungu katika mitihani yake ya kidato cha 4 anayetarajia kuanza hapo kesho. Imeombwa na familia ya Mdasa. Kuombea watoto wao ulinzi wa Roho Mtakatifu. Imeombwa na wazazi wao.
Kuombea watoto wake Doris na Diana wafanye vizuri katika masomo yao na mitihani yao. Mungu awaongoze na awape maarifa sahihi. Imeombwa na mama yao. Kuombea baraka kwa Mungu kwaya Mtakatifu Yuda Tadei, watangaza neno, kwaya Mtakatifu Maria Goretti, kamati ya liturujia, moyo mtakatifu wa Yesu na vikundi vyote waliofika hospitalini na nyumbani kumfariji na kusali pamoja na mke wake. Imeombwa na familia ya Thomas Otieno. Kwa maombezi ya Bikira Maria anamwombea Hans Enatus na Zizu na wanafunzi wote wa kidato cha 4. Mungu awajalie mtihani mwema na afya njema siku zote. Imeombwa na familia yake. Kuombea marehemu James Chua na Ruth Joseph Mauki, Mwenyezi Mungu asamee makosa yao, awape pumziko la milele. Imeombwa Francisca Stefano na marehemu wote wa ukoo wa Bachibile, Mungu ajalie pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Alivera Bachibile. Kuombea marehemu Maria Yakobo, Ignace Yakobo, Joseph Petro, Maria Zeno, Maria Yakobo, Maria Machanya, Constance Kuneja, Albano Joseph, Simon Zeno, Mungu ajalie furaha ya milele mbinguni, imeombwa na familia ya Jacob Albano. Kuombea marehemu Alois Olomi, Martha Alois, Anna Michael, Mikaeli Alois, Alphonse Olomi, Selina Anton, wajaliwe pumziko la heri mbinguni. Kuombea pumziko la milele marehemu Anna Prudence Masangawe, Sister Ivona Shime, Sister Leopolda Tui, Sister Salesia Sayari na Sister Baltazari Minja. Imeombwa na familia ya Isidori Shime. Kuombea watoto wao waliodhulumiwa uhai tumboni, kuombea watoto wote waliodhulumiwa uhai tumboni, mama zao na marehemu wote walio toharani. Mungu mwenye huruma wajalie furaha ya milele mbinguni. Kuombea marehemu Leonard Mgangwa, Roman Lazaro, Teresia Kihingwa, Ferista Mwanamulo na marehemu wote wa ukoo wa Mgangwa. Mungu awajalie pumziko la milele. Imeombwa na Janet Mgami. Kuziombea roho za marehemu wote wa ukoo wa Shime, Ngoe, Kinambo, Rutui. Mungu azijalie pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Isidori Shime.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
Bwana Mungu wetu, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kukutumikia. Maana kama tukikutumikia wewe uliye Muumba wa mimea yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Malaki. Angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana anakuja kuwahukumu mataifa kwa haki.
Bwana anakuja kuwahukumu mataifa kwa haki.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukutenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu. Usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimwelemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi tawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwamba kwanza mtakayojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kukupinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hamtapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Injili ya Bwana.